Polo. Haitakiwi kuwa hivyo Polo. Hii ni hali ya kawaida tu. Angalia jinsi ulivyokuwa kimajonzi muda wote. Wewe unafikiri ukiwa hivyo ndio utafanikisha kurudisha jogoo? Relax bwana Polo. Unajua ukiwa hivyo hata mimi nanyong'onyesha rafiki yako. Ah.
Imekuwa tabu pasipo sababu, oh, uvumilivu umekuwa hafifu walimwengu, dunia imetugharimu walimwengu, tumeziendekeza starehe, tumejiandaje?
Pole.
Ah, ishapoa. Haya, ushaandaa nini huko? Maana njaa inaniuma. Unajua kuniuma?
Yaani kufika tu na kutaka ugali.
Wewe ulijua unaliona?
Kila kitu tayari nimeshapika.
Haya, sawa, kama ushapika kila kitu, haya, uandae tu. Lakini tuachane na hayo. Mwanangu, sasa hivi unajua ushakuwa mkubwa. Kila kitu nimeshakukabidhi. Mikoba yote nishakukabidhi wewe. Na mambo yote nataka uendeshe wewe sasa hivi. Umesikia?
Sasa hilo mbona halina shida?
Halina shida. Mimi nimekurithisha wewe. Na wewe unatakiwa umrithishe nani? Mwanao. Umesikia?
Toka umerudi hujaniambia kitu chochote. Kuna nini?
Ah! Polo. Yaani nilichokutana nacho huko Polo. Ah. We. Yaani hili naingia tu ndani. Kapu naliona ili hapa ili. Yaani nainama tu. Namkuta Bahati huyu hapa kwenye kipinto. Basi bwana, nikawa sina jinsi. Nikamlagai maneno ya uongo na ukweli pale. Si unajua tena kwa ajili yako Polo, eh? Amelizika pale. Hivyo tu nikapata nafasi ya kuchoropoka. Choropo. Huyo. Mwamba kama anodi hivi.
Mwanangu. Pecha, kwani mimi nimekosea nini? Eh? Nimekosea nini walimwengu? Nimemkosea nini yule bibi? Mbona mnaninyanyasa? Wananizalilisha? Kwani shida ni nini sasa?
Imekuwa tabu pasipo sababu, oh, uvumilivu umekuwa.
Nitaishi kwenye hii hali mpaka lini? Eh? Nitaishi kwenye hii hali mpaka lini? Ah.
Na isitoshe, Mimi sasa hivi nishakuwa mzee, kila kitu nataka mkabidhi wewe. Yaani vitu vyote vinavyofanyika unakuja kunipa taarifa tu. Umenisikia? Afu na leo unajua kuna kule kikao. Naomba uende wewe. Mimi sitoenda. Umenisikia mwanangu?
Usijali mamangu. Mimi nitaenda, nitasimamia kikao mwanzo mpaka mwisho na taarifa nitakuletea.
Ndio ninachokupendea mwanangu. Hakuna unachokikataa. Na maana nishakufundisha tangu uko hivi mpaka leo. Kuna kitu gani usichokijua?
Sasa naanzaje kukataa wakati wewe ndo mamangu?
Na huyu akizaliwa tuanze kumfundisha bado mdogo mdogo mdogo.
Nikikupinga wewe.
Akishafika hivi unamrithisha na unapumzika. Si ndio?
Sawa.
Haya basi mwenzangu. Ngoja nikongojee ndani. Maana ile tumbo ile leo alitaki mjadala.
Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa. Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe.
Ha? Polo. Umewakosea nini? Na maana wajui umewakosea nini ulimwengu? Eh? We kile kilima kile kimetokana na nini? Hujui? Mwalifanya tuektia hapa Polo. Ila sikia damu yangu. Nisikufelishe, nisikuangushe. Wewe ndo pacha yangu. Bila wewe mimi si kitu. Na wewe bila mimi wewe si kitu. Sasa sikia, katika nafasi tatu moja ishakufa ujue. Ila hizi mbili zilizobaki tegemea Polo, sitaweza kuangusha. Ndapambana hali na mbali, jua mvua, hacha inipige, ila lazima nifanikishe hili swala. Relax bwana Polo, jogoo tu wa kutoka hivyo. Je, akitoka shamba la bibi? Polo, usiwe hivyo bwana best, eh? Best save 11, eh? Wauni mstari wa 6.4. Wewe tu Polo, changamka babu.
Imekuwa tabu pasipo sababu, oh. Uvumilivu umekuwa hafifu walimwengu, dunia imetugharimu walimwengu.
Ewe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa majeshi, nilinde na sheitani, nilinde na kila mwenye kunikusudia kunifanyia mabaya kwa nguvu za majeshi yako. Hakika Mwenyezi Mungu wewe ni mwenye kuona, hakika Mwenyezi Mungu wewe ni mwenye kusikia, hakika Mwenyezi Mungu wewe ni mwenye upendo kwa viumbe wako na waja wako. Na kuomba Mwenyezi Mungu ulinzi wako, nilinde na kila aina ya shari, nilinde na kila aina ya shetani mbaya, nilinde na kila mwenye kunikusudia kunifanyia mabaya. Hakika Mwenyezi Mungu ulinzi wako utatimia. Amin.
Niambie mpenzi wangu.
Fresh. Ila mimi nilipenda kitu kimoja. Amini kwamba nahitaji twende sehemu tukae, tukale, tunywe, tuspendi ili nikurudishie furaha yako. Sasa unajua mimi nimeumbwa kwa ajili yako. Hivi ulipenda tuende sehemu gani ni nzuri zaidi kwako wewe?
Sehemu yoyote utakayopenda wewe, mradi iwe nzuri tu, mimi nitaenda.
I mean, mimi kiharaka haraka nilivyofikiria ni kwenda Zanzibar. Sinajua kwa mama kule Kizimkazi. Ni pazuri sana. Na kama kaka yetu Mwinyi amepajenga sana sana sana. Hivyo basi tukienda Zanzibar nafikiri utafurahi sana. Utakula, utakunywa kinywaji chochote ambacho nakipenda wewe. Tena kuna ma wine mazuri sana. Au ulikuwa unasemaje mpenzi wangu?
Yaani kiukweli Robi, nikushukuru sana. Sikutegemea kama nitapata mwanaume wa design kama yako, wa kunitoa kwenda kukaa sehemu kunywa vinywaji. Nakushukuru sana.
Mimi naona twenzetu tu home, twende tukajiandae ili kwa sababu ya kuelekea Zanzibar.
Sawa, hakuna shida.
Eti?
Nataka kuniua. Nataka kuniua. Nataka kuniua.
We Tenga. Nini tena? Tenga. Mke wangu. Ni muda mrefu sana tangu aondoke mama yako. Na mpaka wakati huu hatujui alipoelekea. Sasa sijui tunafanya nini.
Mzee wangu, mimi nataka nikuombe kitu kimoja. Naomba twende tukalale.
Polo, unawezaje kusema hivyo? Yule ni mtoto wa watu. Na yeye amezaliwa kama ulivyozaliwa wewe. Sasa ifikapo asubuhi wazazi wake wananipigia na kutaka kujua hali yake. Mimi nawajibu nini?
Baba, yule ni mtu mzima. Huenda kaenda tu kwenye mambo yake, afu unanisumbua tukamtafute tukamtafute.
Sikia. Hivi unajua kama mama yako ni mgonjwa? Na hapa ameondoka hali ya kuwa amesimama. Ameondoka kwa miguu yake.
Umeona sasa? Hapo umeanza kunielewa na imani. Kama alikuwa hawezi kutembea, kanyanyuka katembea mwenyewe. Basi ile furaha ya kutembea, kaamua kuondoka kwa mashoga zake au kwa mambo yake mengine. Mbona unaumiza kichwa kwa mambo madogo mzee wangu?
Kuna baadhi ya vituo vya polisi saizi viko wazi. Unaonaje tukaenda kutoa taarifa?
Mzee wangu, unawezaje kutoa taarifa kituo cha polisi hali ya kuwa kapotea masaa 3 tu? Na sheria ya kituo cha polisi kutoa taarifa hadi masaa 24. Ko, twende tukalale. Kesho mida kama hii ndo twende tukatoe taarifa kituo cha polisi.
Akili yangu haiji kabisa, nikalale hali ya kuwa mke wangu hayupo na sijui alikoelekea. Wewe nenda ukalale.
Naomba twende tukaongozane tukalale. Kama unaenda kumsubiria, kamsubirie chumbani.
Amba. Amba. Amba.
Nimewaiteni. Kama mnavyojua, mimi ndo mrisi wa hili kapu la Bimbwako. Sasa hivi ameniagiza ili kuja kusikiliza matatizo yenu.
Mkulungwa, yani huko mtaani nawanyoosha Mkulungwa, nawapuliza, nawapepea Mkulungwa, sitaki masiala kwenye kazi yangu. Unajua uchawi Mkulungwa lazima ni
Hiki ni nini? Tulishakuonya. Ukishatoa umetoa. Unataka kufanya nini?